Baada ya mrembo Aaliyah kueleza ukweli kipi kinaendelea kati yake yeye pamoja na Zuchu, and of course ilikuwa muda mrefu sana tunatamani kulisikia ili hapa. Haya ni baadhi pia ya maoni ya mashabiki na watu ambao wanachukulia majibu ambayo ameyatoa yeye kutokuwa sawa na Zuchu mpaka leo, kwa kuwa amejibu, it's not a big deal. Kila kitu utakisikiliza kupitia hapa hapa Hot Chamber. I know that pia wewe unatamani kumwona Zuchu pamoja na Aaliyah wakisapotiana as usual vile zamani walikuwa wanafanya. Mimi nadhani ilikuwa sawa, si ndio? Walikuwa wanasapotiana vizuri. Ngoma zikitoka walikuwa na posti fresh kiroho safi, ni tofauti kabisa na sasa hivi ambapo wanaishi maisha haya ya sasa hivi. Badogo hapa ni good time na ni mwezi wa mapendo, as you know, pia dropisha makopa twende sawa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Lakini kubwa zaidi pia leo kama nilivyokujuza, kwa kuwa ni mwezi wa mapendo, stori zetu mingi zina base sana kwenye watu na mapendo. Ni kama tu hii hapa tunatamani kuona upendo kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah unarudi kama zamani. Lakini pia Aaliyah ameeleza kilichomtoa Wasafi. Bana, hii interview imetembea sana, lakini nimegundua pia ndugu zanguni mlikuwa mnatamani sana kuona Hot Chamber tunaieleza vizuri kabisa. Kuna wanangu wananiaminia sana, si ndio? Kuna wanetu mnatuaminia kupita maelezo. Sema Hot Chamber, embu linyosheni hili. Tunaona Aaliyah kama anatuzunguka zunguka hivi. Sio kesi hapa, mtazamo ndio kitu ambacho kuna sehemu ambayo nitaeleza kidogo kile ninachokifahamu kuhusiana na hili bifu la Aaliyah na majibu aliyoyatoa Aaliyah kuhusiana yeye na Zuchu. Of course mimi naona kama ametuzunguka hivi, sio kesi. Sisi sio watoto wadogo bandugu, sisi ni watu wazima. Mtu mzima bana, inategemea na kile ambacho unakuwa unawaza. Unaweza kuwa mtoto lakini ukawa na mawazo ya kikubwa. Anasema mtoto kufanya utoto sio shida, shida ni mtu mzima kufanya utoto. Hapo ndio huwa tunaanza kujiuliza what is popping on. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kila mtu anatamani kufahamu ukweli juu ya hiki ambacho amekizungumza bidada Aaliyah. Aaliyah amejibu moja kati ya interview ambayo imetembea sana. Aaliyah ameeleza pia, cause mimi nilikuwa na hoji, mimi nilikuwa moja kati ya watu ambao wanahoji kwamba ni nini shida. Ukikumbuka kwenye kumbukumbu zangu nimewahi kueleza ukaribu wa Aaliyah ulivyokuwa mkubwa pale mwanzo na sasa hivi hiki ambacho kinaendelea. Na tukajuzwa kwamba chanzo cha wao kutokuwa poa ni baada ya Zuchu kutoka na Diamond Platnumz, lakini Aaliyah aliona hizi kama dharau, ndio maana aliamua kuacha mpaka kazi pale Wasafi, kwa sababu Aaliyah alikuwa akimlea Zuchu magetoni kwake zamani before ya Zuchu hajajipata kuwa huyu Zuchu wa sasa hivi. Hiyo time Zuchu anajitafuta pale WCB, alikuwa anaishi kwenye geto la mrembo Aaliyah. So Aaliyah bana ameona kama madharau yamezidi hivi, siwezi kuendelea tena kuwepo Wasafi kwa sababu ya Simba kunifanyia haya maovu. Hii ndio jibu ambalo tulilisikia. Kama unakumbuka mwanzo vizuri, Aaliyah bana alikuwaga karibu sana na familia ya Diamond Platnumz kwa maana ya Mama Dangote pamoja na Esma, mpaka watu wakawa wanasema familia imemthibitishia Aaliyah kwamba ataolewa na Diamond Platnumz licha ya maneno kuwa mengi kwamba Dai atamuoa Zuchu na mengine akaendelea. Lakini baadaye Aaliyah aliona kama hii ni janja janja anachezewa moyo, hebu ngoja niiache kwanza. Sasa Aaliyah amejibu pia kwamba yeye na Zuchu hawajawahi kuwa na utofauti wowote, wamekuwa washikaji toka kitambo. Utofauti wao wa kutokuwa karibu mpaka leo ni kwa sababu Zuchu amekuwa mkubwa, amekuwa celebrity, lakini mwanzo Zuchu alikuwa hana mambo mengi, alikuwa bado hajajipata, so hivyo walikuwa na meet mara nyingi, story nyingi, walikuwa wanaweza kusindikizana sehemu za misosi na nini fresh tu kwa sababu walikuwa na time. Lakini siku hizi Zuchu yuko na mambo mengi, ye mwenyewe Aaliyah yuko na mambo mengi, kwa hiyo kukutana kwao imekuwa ngumu kwa sababu ratiba ni ngumu, ni ngumu kweli kweli. Kwa nini nimesema kuna janja janja? Hapa bado hajasema, bado sana. Imefikia time Aaliyah hawezi hata kumposti Zuchu kwenye mtandao wake wa Instagram. Yaani ni ngumu, hawezi kumuona mrembo Aaliyah amemposti Zuchu kupitia Instagram account ya kwake. Hata Zuchu akitoa ngoma, Aaliyah amekuwa hasapoti. Sasa hii sijui kama inahusiana na ubize. Tunafahamu watu kama kina Diamond Platnumz pia wako bize sana, kina Ali Kiba wako bize, kina Harmonize wako bize, wakina Rayvanny wako bize, lakini kazi ya msanii inapotoka wana support. Ukizingatia Aaliyah ni mtangazaji, wako watangazaji wengi sana ambao kazi za Wasafi zikitoka, kazi za wasanii wengine zikitoka wana support, lakini Aaliyah hajawahi kuposti wala kusupporti nyimbo yote ya Zuchu mpya itakayotoka. Niko pale niite woo woo.
Kama ngoma yoyote ikitoka ya Zuchu Aaliyah ataisapoti, basi niandikie tu kama unaweza sasa hivi, pita kwenye Instagram account ya kwake pale, nenda kapite pale, utaona tangu ngoma zote za Zuchu zinatoka toka yeye anakaribia kutoka WCB na anaacha kipindi cha Refresh Wasafi, hakuwahi tena kuposti ngoma za Zuchu. Bana, aliona siwezi nikawa nafanya refresh alafu ni kipindi cha umbea na kuwa sometimes naongelea mahusiano ya Simba pamoja na Zuchu wakati roho mie inanifurukuta. Hapana, sitowezana. Acha mimi ni sign out binamu yako hapa, naitwa Gasamba. Hayo ndio majibu ya Bishosti. Mimi nitaonana baadaye kwa sababu nitakuwa na mastori mob pia ya kutukutanisha mimi nawe hapa hapa. Dakika ni 3, I will be back here. See you next time.